Mtihani ulioje kwa mzazi kupoteza watoto. Ibilisi kama kawaida kujibadili umbile na kujifanya kama binadamu mwema, mwenye huruma na moyo mwema, eti anakwenda kumfariji Ayubu. Katika ujio wake huo akanena yafuatayo mbele zake Ayubu: mazingira ambayo watoto wako wamefariki yanasikitisha kwa kweli. Mungu hata hakulipi vyema sala zako. Alipomaliza kuyanena hayo akanyamaza kwa hamu kubwa akisubiri majibu yake Ayubu, akiamini kwamba safari hii ni lazima atakufuru. Lakini tazama alivyo tahayari. Uso ukamparama kwa jibu kuntu alilopewa na Ayubu. Ayubu akamwambia, kuna wakati Mwenyezi Mungu hutoa na nyakati nyingine hutoa, wakati mwingine huchukizwa na wakati mwingine hufurahishwa na matendo yetu. Kwangu mimi iwe faida ama hasara, nitabaki nikishikamana na imani yangu na huku nikiendelea kumshukuru Mungu wangu. Kama kawaida, Nabii Ayubu alipomaliza kuyasema hayo, akaporomoka kumsujudia Mola wake. Ibilisi akakerwa sana na kitendo kile, akaondoka. Kuondoka kwake hakukumfanya akate tamaa. Akaelekea tena kwa Mungu na kuomba, ewe Mola, Ayubu hajatetereka kwa sababu yupo na afya njema. Tumaini lake lipo ya kwamba mali alizozipoteza atazitafuta tena, na maadamu ana afya, hata watoto wanatumaini atapata wengine. Embu nipe ridhaa nimjaribu kwa maradhi na kiwiliwili chake. Nina hakika utamuona akihasi na kukufuru, tena kufuru kubwa sana. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kumpa somo Ibilisi, akamruhusu kumjaribu Ayubu kwa jaribu la tatu, ila akampa sharti. Akamwambia ana ruhusa ya kudhoofisha mwili wa Ayubu kwa maradhi atakayo, lakini kamwe hatoweza kuidhuru akili yake, roho yake, wala moyo wake. Maana katika maeneo hayo ndipo inapopatikanika dini na elimu ya Mwenyezi Mungu. Ibilisi akakubali kwa furaha, na sasa akawa tayari yeye na jopo lake kumjaribu Ayubu kwa jaribu la maradhi mabaya sana, maradhi dhidi ya mwili wa Ayubu. Ayubu akaugua maradhi ya ajabu sana. Mwili wake ukadhoofika sana na maumivu yakawa maradufu katika nyakati zake zote. Wapo wanaothibitisha kwa hadithi na simulizi za kiimani ya kwamba maradhi ya Ayubu hayajapata kuwa na mfano katika zama zozote zile. Ayubu alidhoofika na mtihani ukawa mzito zaidi. Mwili wake ulivyoandamwa na madonda makubwa makubwa, huku yakitoa usaha na harufu mbaya mno. Watu wake wa karibu, kama ingelikuwa enzi hizi zetu, tungesema hata wale ambao wangekuwa wakijiita machawa wake wangejitenga mbali kabisa. Hakuna aliyekuwa tayari kumsogelea Ayubu. Na vipo visa vinaelezea kwamba ni mkewe pekee ndiyo aliweza kuandamana naye na hakusubutu kumwacha. Hembu tazama alichofanya Ayubu katika nyakati hizo za maradhi. Kinywa chake kilitamka shukurani, moyo na nafsi yake ikadumu katika ibada, imani kwa Mwenyezi Mungu ikaongezeka. Viungo vya mwili wake vyote vilikuwa dhofli hali, kasoro mdomo na ulimi wake tu ambavyo alivitumia wakati wa kumtukuza. Maumivu yalidumu kwa muda mrefu sana. Ilifika mahali watu waliokuwa wakienda kumsalimia wakachoka, wakawa hawaendi tena. Lakini Ayubu hakusononeka. Alibaki na mkewe pekee akifarijiwa naye. Viko vyanzo vinasema ilifika wakati Ayubu alikuwa akitoa harufu kali kiasi cha kuwakera majirani na watu wa mji wake. Wakakata shauri la kumfukuza.
Makazi ya Ayubu yakawa jalalani, nje kidogo ya mji aliyekuwa anaishi. Katika jalala akiwa mpweke na maumivu makali, Ibilisi akamtokea na kujaribu bahati yake ili amkufuru Mungu, akisema, ewe Ayubu, je, haya ni malipo anayokupa Mungu wako ambaye ulikuwa mnyenyekevu na kumwabudu kwa muda wote? Embu leo nisujudie nikuponye na kukurudishia mali zako. Ayubu bila kujali hali yake jalalani na fedhea za wapita njia wanaopita njia huku wameziba pua, bila kujali maumivu na fedhea anazokumbana nazo, Ayubu akamkataa shetani na kumfukuza. Akamwambia ya kwamba anayepaswa kusujudiwa na kuabudiwa ni Mungu pekee. Hivyo visa vinasema kuna wakati mke wake, Mungu wetu ni mwema na mwaminifu. Ukimpa ridhaa kwenye maisha yako, atakulinda na kukutunza daima. Naomba niishie hapa kwa leo. Palipo na ukamilifu katika kusimulia kisa hiki, sifa ziende kwa Mungu. Na nilipokosea lawama na msamaha na stahili mimi mwenyewe. Lakini je, ungependa kuendelea kusikiliza mwendelezo wa kisa hiki? Usisite kulike, kusubscribe na kucomment. Mimi naitwa Calvin Tija. Asante.